Yes bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze football wakati huu kupitia kipaza cha Galaxi Media. Niko hapa Rama KG nahodha wako nikikujuza kile ambacho kinaendelea sasa, na ni mara baada ya jana Simba Sports Club kushusha chuma kingine mwamba kwelikweli, Innocent Loemba kutoka kule nchini Cameroon, lakini huyu ni raia wa Kongo, ni namba 10 per se ama namba 10 ya boli. Niko na shabiki na mwanachama wa Simba Mhaya Msomi, na mwenyewe kwenda kutoa renki zake kutokana na sajili namna ambavyo amezifanya, lakini kubwa ni kuelekea mashindano ya klabu bingwa barani Afrika siku ya kesho kutwa, Simba akivaana na Esperance de Tunis pale Benjamin Mkapa. Sajili hii kutoka
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa hivi huwa anaongea mara kwa mara kwamba sasa hivi tunabidi tutulize sana vichwa wana Simba. Kuanzia mashabiki kuingia sisi ambao tunasemea kwenye media na pia kwenda kwa viongozi. Ukitoka kwa viongozi tumeenda kuangalia, tumeona hadi wachezaji kwamba kuna mtu anacheza anataka au kama hataki, tukaona kwamba kuna tatizo la sehemu zote. Kwa hiyo kama viongozi wanaamua tena kuwa wanaboresha kuleta wachezaji, mchezaji anaweza akafaa endapo kocha kama atamwamini. Akiona muamini hawezi kumtumia. Kwa hiyo performance ya mchezaji sana sana inatokana na kocha mwenyewe ambao anafanyaje. Bado tuzidi kuamini viongozi wetu kwa sababu sisi mashabiki hatujaenda kwa mkopo pale Simba. Tupo na tumejikuta tuko Simba. Kwa hiyo tunadhani kinachoendelea, ngoja tuzidi kuheshimu viongozi wetu ili tutulize kinachoendelea, kwa sababu tumeanza vibaya kimataifa, vile vile hata kwenye msimu tulionao bado tuko vibaya. Kwa hiyo ninachokiamini kwenye maisha ya kuamini, naweza nikakwambia ingizo mapya yote yaliyoingia, mimi nadhani anaweza kawa bora kama kocha aliwapenda na akawahitaji na viongozi wakamletea. Ngoja tumsikilize kocha atatupeleka vipi.
Hapo hapo mara kadhaa mnakuwa mnapata sajili bora, mchezaji anakuwa na uwezo mkubwa katika timu ambayo anatoka, lakini akitoa Simba ni kama kuna vitu havieleweki hivi, baadaye anakuja kiwango kinashuka. Nyie bado hamjabaini hasa shida ni nini? Mnafanya sajili bora, lakini baadaye wachezaji wanakuwa wanacheza chini ya kiwango.
Naweza nikakwambia kitu kimoja ambacho kinakuwa kinaendelea. Mchezaji anabadilishwa na kocha mwenyewe. Kocha anayoingia, mfumo anaokuwa anautumia. Unaweza ukakuta mtu anabidi acheze winger back labda. Kwa mfano kama Kapombe. Mimi naweza nikamwambia kitu kimoja. Tanzania hii hatuna mchezaji kama Kapombe kwa nafasi anayokuwa anaicheza Kapombe. Ingawa tunakimbilia kumlaumu Kapombe kwa mistake hata ya juzi kwamba akafungwa kupitia uzembe wake. Hapana, tusipende kulaumu kwa sababu kila mistake tungekuwa tunazilaumu laumu, nadhani ni hatari. Ni kweli Kapombe tumekaa naye muda mrefu sana. Ni uhalali wake kwa kuwa amechoka, kwa sababu anatumika national team, kwenye klabu, kwenye nini, anaja anakuwa amechoka. Na vile vile unaweza ukasema kweli umri unataka kumtupa mkono, lakini bado na mimi namuona Kapombe ni mchezaji ambao naweza nikwambia ni pekee. Nadhani hata wanasimba wenyewe wanajua bado tukitafuta mchezaji ambaye anaweza ka recover nafasi ya Kapombe ni ngumu. Kwa hiyo kwa mfano kama leo naweza nikasema bado wachezaji Simba tunao ni wazuri, ila ni wao viongozi waangalie wachezaji wanakosea wapi kabla ya makocha. Kocha wanawakuta wachezaji Wanawakuta wachezaji wazuri, inakuwaje wanaingia uwanjani wajitumi?
Wazuri tu.
Kwani tunasema leo hii tunaiona Yanga wanajituma, ana wachezaji wazuri kama wa Simba. Kwa nini Yanga wanacheza vile wanajituma? Sisi tatizo ni nini? Kwa hiyo viongozi kama wanaona na bado nazidi, ndio maana umeona interview nyingi nafanya. Hujaona namuongelea Mo kwamba anafanya vibaya. Kwa sababu tunahitaji mchezaji anamleta. Sasa anataka tuletee nani? Hapana. Wachezaji anaowaleta hawa ndio hawa tunaoona na feli. Kwa mfano, unaweza ukaniambia kama Soa.
Yes,
Soa, yeah, alitoka kule tunaona kwamba alikuwa anakiwasha. Tukawa tunaambia nizamu hivi na hivi, lakini tulimuona anakiwasha. Akiingia pale akisaidiana na wakina Mpanzu, wakina Kibu, atafanya jambo zuri sana. Wakina Mkwara wapo. Lakini tunaona jinsi wanavyopambana uwanjani, performance zao ziko slow, ziko chini. Hatuwezi kusemea kwamba performance za wachezaji wote ziko vizuri. Hapana, ziko ovyo sana.
Kwa kifupi ni kwamba wachezaji wenu namna ambavyo mnawajua sio hicho ambacho wanakitoa uwanjani.
Yes. Yes. Na labda mimi kitu ambacho naweza nikaongea na naomba hii iweze kwenda sehemu yoyote. Mimi nadhani meneja wa wachezaji. Tena hilo nilikuwa nataka niliongelee. Meneja wa wachezaji anabidi achunguzwe. Na kama ingewezekana meneja wa wachezaji wa Simba popote alipo na kama anaisikia sauti hii, alikuwa anafaa hata muda mwingine awapishe wengine waingie. Kwa sababu meneja wa wachezaji ndiye anaweza akatuambia huu vivu vivu walionao. Hawa wachezaji wanaachiwa ovyo ovyo, wanaenda huko wanakoenda, wanakuja wamelewa au wanaenda kwenye mazoezi wakiwa na hangover. Yaani tuabidi tuelewe, kwa sababu wachezaji wazuri tunao Simba.
Kuna swala lingine tutakimbia kulaumu viongozi wa kina Mangungu. Mangungu hachezi mpira. Mangungu wachezaji anafanya hivyo wanakwepo. Unajua kuna muda mwingine turudi nyuma tuongelee soka. Hatuwezi tukaongelea soka kama tunakwepa wale wanaosimamia nidhamu za wachezaji. Sisi, mimi binafsi naona kuna nidhamu mbovu za wachezaji. Discipline ni mbovu. Hawajitumi uwanjani. Kwa nini hawajitumi? Na wakati tuna taarifa wanalipwa mishahara mizuri. Sasa hivi tuna vitu tujue, meneja tujibu. Yaani meneja baada ya kukimbilia sui msemaji sui nani, meneja hata jitokeze. Naomba na nyie media, nyie waandishi wa habari, mnatafuta hadi meneja atuambie. Kwa sababu ili upate wachezaji ambao wanaweza kaa na quality nzuri uwanjani, inabidi kwanza muwe na mwalimu mzuri wa viungo. Mkimkosa mwalimu wa viungo, huenda na wachezaji mtakuwa mmewakosa. Lakini mimi naamini, mimi nacheza mpira. Mwalimu wa viungo tunaye ni mzuri. Hapa tuko kwenye discipline ambayo tunaona wachezaji kwa nini wanakuwa wazembe. Walikotoka mbona wametoka wana uvivu, tunaona wanakiwasha. Unaingia Msimbazi, brand ni kubwa ya Msimbazi, mbona hatutendei haki? Tazidi kusononeka kila wakati kama tutajua tatizo la wachezaji nini. Kwa sababu tushajua uongozi unaleta wachezaji na wachezaji kweli wapo na ni bora. Hata sasa hivi unavyotajua namba 10 iliyoingia ni bora. Hata ukiangalia, kwa sababu sisi tunavyoongea swala kwamba anakuja mtu fulani tunaanza kumfuatilia kabla hajatua. Tunaangalia alikotoka alikuwa anafanya nini. Tukiangalia maajabu yake alivyo, anavyoingia Msimbazi anachokifanya, unashangaa. Kwa hiyo hatuwezi kukimbilia kwamba uolonzi mliozoea au misumari au nini. Hatutaki kwenda huko. Tunataka meneja tuambie kama tatizo wanaachiwa free wakiwa nakaribia na hizi mechi, basi tujue kama anashindwa kuamudu, kuna vijana wapo kibao wanaweza kasimamia wachezaji na wakawa na discipline. Mimi nadhani tatizo ni la discipline ya wachezaji. Kama kuna tatizo ambalo naliona mimi kama mimi nadhani discipline ya wachezaji ni mbovu, au wanayosimamia discipline ya wachezaji bado hajakaa sawa na wale wachezaji. Kama anaogopa aliweke wazi, watu wengine wakave nafasi yake.
Bwana MHAYA, tujumuishe na hili. Mna mchezo wenu dhidi ya Esperance pia wa kimataifa. Sajili mmezifanya jana ni kama mmefunga hivi, ndio sajili wa mwisho kwa upande wa Ino Jospin Loemba. Wewe binafsi unaamini Simba ni kweli na kwenda kuvuna alama 9 na kuelekea hatua inayofuata, kama ambavyo pia msemaji wenu jana alizungumza kupitia hamasa kwamba mnakwenda kupambana ili mradi mpate alama zote tatu katika michezo ambayo imesalia, alama 9 katika michezo ambayo imesalia? Una imani hiyo kutokana na kikosi namna ambavyo unakiona?
Yaani naweza nikakwambia kutoka maigizo mapya waliojitahidi kuyaleta kwa kipindi cha siku hizi za karibuni chache, hapa sisi hatutaki kupoteza mechi hata moja. Ina maana kila mechi tunabidi tushinde. Tuna mechi mbili hapa, tuna mechi moja kutoka. Kila mechi tunabidi tushinde. Ili tukishinda tunakuwa na uhakika huenda Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza tukasonga. Kama mpira ni mchezo wa makosa na mtu yoyote, mimi sitaki tulizotumia sisi na wao wanaweza kuzitumia. Waweza tuini wao na sisi tunaweza wakazitumia hizo hizo tukawawini wao. Kwa hiyo kama Mungu ataleta ya kwake kwa maombi, kwa sababu hii ni kwa maombi sana tena, kwa sababu kila mechi unabidi ushinde. Kwa hiyo ukiniambia kwamba tunafanyaje, hakuna tunachokihitaji sasa hivi ni wachezaji kujituma, mashabiki kuomba dua, viongozi kuomba dua, tukajitoa kwa pamoja, tukawa kitu hiki kimoja, tunaweza tukasonga. Mimi naamini hivyo kwa sababu mpira unachezewa uwanjani, unaonekana sehemu ya wazi, tunaweza tukafanya maajabu. Na maajabu yapo, inawezekana kama viongozi watakaa na wachezaji wakawaambia jitumeni. Na wale wanaokuja kuichezea Simba wakatambua kwamba hii ni brandi kubwa ya Simba. Sio wanakuja kuchezea kama wanachezea Ndanda hapa au wanachezea Kagera. Wanachezea timu ambayo ina mashabiki ndani ya nchi na nje ya nchi.
Namba 5 barani Afrika kwa ubora.
Na ni namba 5 barani ya Afrika kwa ubora, kwa sababu viwango vya nani bado havijatoka. Kwa hiyo mimi ninachokiamini moja kwa moja tunabidi tujue kwamba Simba ni kubwa, na mchezaji anayekuja atambue kwamba Simba ni kubwa kuliko yeye mchezaji anayekuja kuichezea Simba. Kwa hiyo ni lazima watu wapambane. Wakipambana vizuri tunaweza tukasonga.
Mwarabu anakufa lakini.
Mwarabu kufa nadhani tushachimba, hata mwanandani ipo inawasubiria. Mimi najua moja kwa moja Mwarabu hawezi kutoboa hapa.
Bado kumzika tu hapo.
Yani bado kumsalia tu.
Imani yako katika mechi tatu ambazo unaona hizi lazima tushinde, moja ni ngumu, ni ipi ambayo unaona hii itatushinda?
Mimi naona mechi zote ni ngumu.
Zote tatu.
Zote tatu ni ngumu. Cha kufanya ni kwamba tunabidi tupambane na kila mechi ili tuweze kushinda. Tukisema mechi itakuwa nyepesi, hata tulizoanza nazo zote ina maana zilikuwa sio nyepesi, zote ni ngumu. Na hao ndio tunaenda kukutana nao. So wamechukua point, hatuna point hata moja. Amini kila mechi tunabidi tuwaheshimu. Tujue kwamba ni wakubwa, tuko nao, tunacheza nao.
Wanazihitaji pointi tatu, tunazihitaji ili sisi tufanye zaidi tuweze kuondoka na pointi tatu. Itakuwa ni bora zaidi kuliko kitu chochote.
Shukrani sana.
Nakushukuru.